Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mpira ni dakika 90 bwana, lakini matayarisho kwa upande wetu yamekwenda vizuri, na kwa mujibu wa daktari kikosi cha Mtibwa Sukari mpaka kufikia asubuhi ya leo, muda huu ninazungumza nawe, nyota 23 ambao tumesafiri nao kuja Dar es Salaam, afya zao ni njema, na hii inampa nafasi nzuri Mwalimu Zuberi Katwila na benchi lake kupanga kikosi kamili kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vema mchezo wetu wa ligi ambao tutacheza dhidi ya Simba majira ya saa 10 pale Chamazi jijini hapa. Matayarisho yote yamekamilika. Nafahamu ni mpira ambao utakuwa na ushindani mkubwa mno. Simba ametoka kutoka sare kule 2-2 akifungana na Namungo kule Ruangwa Lindi, na Mtibwa Sukari tukipoteza mchezo wetu hivi karibuni dhidi ya JKT Tanzania. Tuko kwenye nafasi mbaya katika msimamo wa ligi, tumesaliwa na michezo 7 ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya NBC. Ili tuwe salama, lazima tushinde michezo 4 ambayo itatuweka sisi sehemu salama na kubakia kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana. Naamini baada ya matokeo ambayo tuliyapata hivi karibuni kufungwa goli 2-1, tumekaa na nyota wetu, tumewasahaulisha yale ambayo yametokea nyuma. Tuone namna gani tunajipanga na safari yetu kwa ajili ya mchezo wa jioni leo.
Kwa hiyo kwa ufupi unatuambia kwamba leo mnaweza mkamchinja Simba, manake Simba wenyewe kama vile wanataja pengine naye hayuko fiti kivile.
Kwa hiyo Nimesema mpira dakika 90 kaka, na ndani ya dakika 90 kuna mambo matatu.
Bora kama una wasiwasi vile bwana Kifaru.
Ni vita kubwa, si vita nyepesi kaka. Simba timu kubwa tunaiheshimu. Akifanya kosa sisi tutamwadhibu. Maana binadamu yeyote hana ukamilifu, yako mapungufu. Unaweza ukaziwia ikapita na sisi tukadaka ile tukakufunga. Kwa bado tunaamini tunaweza kupata ushindi dhidi ya Simba leo.
Mwisho kabisa Kifaru, mshajua dawa kwa nini hamfanyi vizuri msimu huu ligi kuu? Maana hata watu wa Morogoro huko na wapenda kandanda Tanzania nzima wanaona kama vile mnashuka daraja. Mnashuka kweli ama mshuki?
Bado tunapambana, bado tuna imani ya kusalia kwenye ligi, bado tuna nguvu kubwa ya kufanya vema michezo iliyosalia. Inawezekana tukapeleka furaha kwa mashabiki wetu. Tunajua klabu ya soka ya Mtibwa ina mashabiki wengi ndani ya nchi na nje ya Tanzania, na matokeo haya ambayo tumeyapata katika msimu huu yamepeleka kilio kikubwa kwa mashabiki wetu, lakini naamini tu iko siku tutasema kwamba inawezekana mgonjwa akaugua sana akapelekwa ile sehemu ya hatari kwamba huyu muda wote anaondoka, lakini Mwenyezi Mungu akampa nguvu na akawa na afya njema. Bado tunaamini tunaweza tukapata matokeo ambayo yatatuwezesha sisi kusalia kwenye ligi kuu ya
Basi tukushukuru sana bwana Tobias Kifaru.